Ambrose Letoluai ni mwenye vipaji vingi, anajua vema nini hasa mbuzi wake wanahitaji. Mkenya huyu mwenye umri wa miaka 30 pia ni mpiga picha hodari. Anasema alianza kupiga picha ili kumsaidia kuelewa vyema mazingira yake.
So the one thing that really put me towards wildlife photography is about bird watching.
Kwa hivyo kitu kimoja ambacho kilinifanya kuwa mpiga picha wa wanyamapori ni kuangalia ndege.
So I always wanted to take a photo of a bird so that I can able to identify them.
Kwa hivyo siku zote nilitaka kupiga picha za ndege ili niweze kuwajua.
Hii ni hifadhi ya Naibunga katikati mwa Kenya. Ambrose anafanya kazi hapa baada ya kusomea usimamizi na uhifadhi wa wanyamapori. Kwa kupiga picha za wanyama wengi wanaoishi hapa, Ambrose anatumai kuwa anaweza kuongeza uelewa wa jamii kuhusu viumbe hivyo vilivyo hatarini kutoweka. Wenyeji wameona picha zake na mara nyingi hutembelea shule ili kuzungumza na vijana kuhusu mazingira.
Wildlife conservation, mostly like elephant as well as giraffe and the other wildlife, they are threatened.
Uhifadhi wa wanyamapori hasa tembo, twiga na wengine wapo hatarini, na kitu pekee ambacho unaweza kutumia ni kupiga picha na kueleza tu namna wanavyofurahisha na jinsi walivyo hatarini.
And the only thing that you can able to use is photography and just to tell how magnificent they are, how threatened they are, and if you want to share the story, you need to have a photo or a film.
Kama unataka kueleza hadithi, unahitaji kuwa na picha au video.
Ambrose anaonyesha wanyama kama chui wa Kiafrika ambao wako hatarini kutokana na ujangili na kupoteza makazi yao. Tayari amewapiga hata picha chui adimu weusi 10. Kwa mpiga picha huyu wa Kimasai, kwake tishio kubwa dhidi ya wanyama wakubwa jamii ya paka ni mabadiliko ya hali ya hewa. Tishio lingine hapa ni kwamba wenyeji mara nyingi wanawaua chui kwa sababu wanatishia mifugo yao ambayo wakazi wengi hutegemea kwa kipato kukidhi mahitaji yao katika eneo hili. Ambrose anatoa elimu katika jamii. Wanawake hawa walikuwa wakimtazama mnyama chui kama adui. Sasa wanafanya kazi ya kuwalinda.
We have come to understand the conservation and the importance of it because now the formation of Chui Mama has bear a lot of fruit.
Tumetambua uhifadhi na umuhimu wake kwa sababu sasa maendeleo ya chui mama yamezaa matunda mengi.
Kama vile vyanzo vya mapato, kundi la wanawake linatengeneza vito na sabuni na sasa hata wamejenga kituo chao wenyewe kwa mapato yanayopatikana. Nacho kituo hiki cha Wildlife Kids Resource kilichopo katikati ya mbuga ya Savana kilianzishwa na Ambrose. Wakiwa na nyenzo ya kusomea na darubini, watoto hawa wanatalii. Leo wanawaona ndege na safari inatia moyo.
Nami nikajitolea kusema huku kwetu watu wanaendelea kuua wanyama sana, nitaweza kuwa moja wapo wa kuwafunza maana ya wanyama.
Ningependa kuhifadhi wanyama kwa sababu wana vitu mingi ambayo inatusaidia kwa hii kama saa nchi yetu. Ya kwanza wanatupa pesa, hao ambao wanakuja kuangalia lazima walipe. Hiyo pesa inasaidia hata nchi yetu, inainua nchi yetu. Ingine ina improve people living standards.
Ambrose ana matumaini katika siku za usoni kutokana na vijana kuwa na elimu juu ya mazingira.
There is a huge change.
Kuna mabadiliko makubwa kwa sababu mtoto anaweza kujifunza kuona na kuja katika kituo hiki kujifunza kuhusu wanyamapori, kutazama filamu, kupiga picha kuhusu ndege huyu mahususi, na wanajifunza.
There is a huge change because a kid can able to learn to say that I'm coming to this center to learn about wildlife, to watch about film, to take a photo about this particular bird, and they learn it. You even know now some names, the species of plants found in this particular area, and they know their use.
Wanafahamu hata baadhi ya aina za mimea inayopatikana katika eneo hili na wanajua matumizi yake.
So that is something that makes me happy.
Kwa hiyo hilo ni jambo linalonifurahisha.
Idadi ya tembo wa eneo hilo inasalia kuwa mashakani. Mnamo mwaka 2019, tembo 400 walihesabiwa katika hifadhi ya karibu ya Loisaba. Ambrose Letoluai anatumai kuwa kazi yake inaweza kusaidia kuhakikishia mustakabali salama.